Hapatoshi na kazi ipo sasa. Paul Makonda amerejea kwa vikali kabisa vinono tena kuelekea katika maandalizi ya uchaguzi. Hapa Tundu Lissu ajipange. Maandalizi ya mwaka huu yatakuwa ni maandalizi makubwa, maandalizi ya ushindani kama unavyoona Ubaya Ubwela. Je, wewe uogopi? Yani huku klabu ya Yanga, huku klabu ya Simba, nazungumzia huko Prince Dube, lakini huku Ateba. Sasa mambo ni moto sana, huku chama cha Chadema, huku chama cha CCM, Paul Makonda, Lissu. Je, katika vinara lakini pia katika vigogo hawa pindi watakapokutana katika majukwaa tofauti tofauti, je, unahisi ni nani ataweza kuibuka kidedea kwa kuendelea kushika ule umaarufu na convincing power ndani ya chama chake husika? Je, ni Paul Makonda Baba Kegan ama Tundu Antipas Lissu? Kila mmoja na mkono wake, kila mmoja amekuwa na nguvu ya ushawishi kwa upande wake. Lakini sasa nafikiri kama utakuwa unatetea hoja kwa upande wako unaoamini, basi ningependa sana uwe na vivid evidence, inamaanisha uwe na maoni yako, lakini pia na yale maelezo ya kujitosheleza ya kunifanya nami pia niweze kukuelewa. Lakini kama utakuwa kwa upande wa Paul Makonda ama Lissu, kazi ni kwako, hushikiwi fimbo wala hujalazimishwa kuweza kumchagua kiongozi fulani. Ila kama kawaida, hii ni Hatuboi Media, tukutane kwenye comment.